Alright, so ipokee nyingine kupitia Clouds Digital, lakini leo niko na H Baba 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 baba. Hivi ile huwa unalipiga linaishia wapi lile baba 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 baba?
Sasa hivi sasa tuna jipya.
Aha.
Sasa hivi tuna H baba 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 H baba.
Piga
Unaivuta kidogo.
Inakuwaje my brother?
Bomba, namshukuru Mungu alhamdulillah.
Yeah. Hatukutani sana Dar es Salaam, inaniambia mara nyingi unakuwa Mwanza.
Yeah, mimi niko Mwanza sana, nipo Mwanza, si unajua mfalme muda mrefu anaishi nyumbani sana, muda mrefu. Tukija kama huku ni mwendelezo tu wa mapambano, lakini Mwanza muda mwingi nakuwa niko home.
Nice.
Yeah.
Nzuri sana. Hongera sana H Baba. Moja kati ya watu ambao huwa wanafurahishwa sana kusikia miziki ya H Baba mpaka leo ni mimi.
Yeah.
Kwa hiyo nilifurahi sana kukutana na latest project yako hapo. I was like, huyu sasa ndo Baba Levo, baba nani H Baba ambaye mimi namjua bwana, umenielewa. Hongera sana. Mapokezi yake yamekuwa vipi? Kwa sababu sio mara nyingi tunakutana na kazi zako.
Ni kweli mimi sitoi sana ngoma, lakini nikitoa ngoma kila mtu anajua H Baba kaachia wimbo, japokuwa sasa hivi kuna ushindani mkubwa sana wa kazi, lakini kuna watu huwa wanasubiri kumsikia H Baba kafanya nini. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, ngoma yangu imetoka inafanya vizuri. Ukienda kanda ya Ziwa ndo utaelewa uzito wa Nikisi ya H Baba. Kwa sababu audio nimefanyia Mwanza, video nimefanyia Mwanza, na ni producer mdogo anafanya vizuri aitwa Shivo, na nikafanya na director mdogo aitwa Marezi, lakini wanafanya vizuri sana, na ndio maana nikasema hata ukiwa nyumbani inawezekana. Yes, kwa hiyo tuamini kile tunachokifanya tukiwa majumbani. Kikubwa ni maandalizi tu.
Nice. Wale ambao wanaonaga kama ukiwa mkoani hivi mambo yanakuwa hayaendi hivi.
Ni kwamba ni imani tu, lakini nadhani muamini mtu unayefanya naye kazi. Yes.
Hicho tu. Na wewe ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakiamini sana producers wa chini na directors wa chini. Nimeiona hiyo mara nyingi, hata miaka ya nyuma pia ulikuwa ukifanya hivyo. Kwa nini inakuwa sana hivi?
Ni kwa sababu inabidi uamini mawazo mapya, kwa sababu anapokuwa producer mpya basi ana mawazo mapya. Kwa hiyo mheshimu mtu kwenye kazi yako, usichukulie poa mtu anapofanya kazi na wewe, na yeye kajipanga kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo mimi naamini kila producer ni bora kwangu na kila director kwangu ni bora, kwa sababu kikubwa ni kazi tu itoke. Kama Roma na Stamina walishuti video kwa kupitia vipande vingine vya simu na nini, na ikafanya poa. Kwa ni jambo la kumshukuru Mungu tu, yani kwamba muamini mtu, muamini director, jiamini na wewe umevaaje pia. Kwa sababu unaweza kufanya hata video na director mkubwa sana, lakini uvaaji wako ukawa wa ovyo kabisa.
Ovyo ovyo.
Kwa hiyo ikawa bado.
Unapata nafasi muda gani kwa mwezi, kwa wiki kukaa na watoto wako? Kwa sababu kama unashinda sana Mwanza, maana yake sio mara nyingi unakuwa na wanao.
Ya, mimi bana, mimi na familia tupo tofauti kwa muda mrefu. Lakini watoto wangu napata muda kila weekend nakuwa nao. Yani kila weekend nakuwa nao, lakini saa zingine nakuwa sipo nao. Lakini wako mikono salama mamao. Habari? Wapo mikono salama ya mama, kwa sababu unajua ukimwamini mwanamke ambaye umezaa naye, utaamini na watoto watakuwa kwenye afya bora, kwa sababu kikubwa ni upendo. Hakuna kitu zaidi ya hicho. Boss kubwa. Safi kaka, mambo yanaenda. Asante sana.
Na unapokea vipi comments ambazo zinaona kama vile hauwatendei haki wanao kwa kuwa nao karibu sana? Zinapokelewa vipi kwako?
Unajua watu wengi wanapenda sana kusumbua watoto. Mtoto si wa kila baada ya wiki unakuwa naye, kila wiki unaye, hapana. Wape muda kwa sababu ya masomo. Watoto sasa hivi wanasoma mpaka Jumamosi. Na anatakiwa akirudi afanye homework. Sasa wewe ukiwa kama baba na uko busy, hebu niambie utamsaidia nini mtoto? Kwa sababu wewe upo busy na mambo yako na mitikasi yako. Kwa hiyo kikubwa ni kumwombea mtoto afanye vizuri, na ukipata hata muda kama ni kwa mwezi unaona nao hamna shida, sababu watoto wanachohitaji wao ni upendo wa baba tu. Hata ukiwa upo wewe tu mahela wale chips wakiwa na hamna kitu chochote wapate. Sio unaenda afu mikono mitupu kila siku, haisaidii.
I make sense.
Kwa mimi na watoto wangu bana, tunaishi maisha yetu sisi ya H Baba, si maisha ya mtu mwingine. Kwa hiyo mtu asije akafananisha familia yake akaifananisha na watoto wangu mimi. Kila mtu ana malezi yake kwa watoto wake.
Nice.
Hatufanani na hatulazimishani na hatufundishani kuhusu kulea watoto, sababu hata wakati nawatafuta Au wanangu hawakunisaidia kitu chochote, kwa sababu nilipambana mwenyewe, nguvu zangu mwenyewe ndo na kwa uwezo wa Mungu. Sasa ukija leo ndo nipangie kuhusu watoto, unanikosea heshima kwa sababu mimi sio familia yako, mimi ile natengeneza ni familia yangu, si familia yako. Kwa hiyo ukiona familia yangu inakosea, rekebisha familia yako.
Sahihi. Nimeona kwenye page yako ya Instagram post ya pili kutoka mwisho ni post ambayo ulikuwa unaonyesha video ambayo ilipostiwa jana usiku ya Harmonize, Baba Levo na Big Joe Joseph Kusaga ambayo ilikuwa ni amewakutanisha kwa pamoja na kuwaweka sawa katika matatizo yao. Uliipokea vipi ile? Kwa sababu ulikuwa mmoja kati ya washikaji ambao walikuwa karibu na Harmonize, mkaachana kidogo, sasa hivi umekuwa karibu sana na Baba Levo na hawa jamaa walikuwa wanaonekana walishashikana mashati na nini. So imepokelewaje kwako wewe kuona hawa jamaa they are finally wako sawa?
Kwanza kikubwa, hata mimi mwenyewe kwanza namshukuru Mungu, sasa nimepigiwa simu nije hapa mjengoni. Sasa nahisi ni hiyo hiyo issue ya kuweka sawa kuhusu mimi labda na Nyadundo sijajua, lakini tukio kubwa ni kwamba namsifu sana Big Boss, namsifu sana mimi napenda kumuita daddy. Mimi namuitaga Big Daddy kwa sababu ni kaka yetu, ni mlezi wetu, anatupenda sana wasanii ambao tumepambania ile game na hao sasa hivi wapya wote ni watoto wake. Na alichokifanya, respect sana kwa bro kwa sababu kafanya kitu kikubwa sana. Unajua usiwe kaka wa mchongo, unatakiwa kuwa kaka wa vitendo. Big Boss Joseph Kusaga kaonyesha kitu kikubwa sana. Unajua kuwakutanisha Harmonize njoo, Baba Levo njoo, naombeni ili jambo liishi. Huyo ndo kaka sasa. Na huo ndo ukubwa. Usiwe kaka unakuwa mnafiki. Unaongelea pembeni, hauwaiti watu. Ukaka ni kuwaita wadogo zako wanapokosea.
Shida nini?
Yes. Unawaweka sawa, jambo linaisha. Kwa hiyo tusiwe tuna mtu anamsikia H Baba analalamika, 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 anashangilia au ananihukumu pasipo kuniuliza. Niite niulize, mdogo wangu mbona unalalamika?
Oh yeah.
Nitakueleza maana brother, huyu bwana mdogo kanifanyia 1 2 3. Basi fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya. Hebu bwana mdogo njoo, umemkosea hapa kakako. Fanya 1 2 3 4 5. Lakini wengi wanapenda kutuona sisi kama wakosefu, kama tuna wivu wa mafanikio, kama hatuwapendi wadogo zetu. Kwa hiyo mdogo wako hata achukue kisu akuchome kwenye jicho ukilalamika, wanasema unamuonea, sio yale ya kuchoma. Tusiishi hivyo. Amani imetawala siku ya jana usiku mpaka sasa hivi kwa sababu ya upendo wa kaka Big Daddy alioonyesha kwa watu wawili. Bana Baba Levo njoo, Harmonize njoo hapa. Naombeni mshikane mkono na mambo yenu yaishe. Na kila kitu kimeisha pale pale kwa sababu aliyekuwa anawaza kwenda mahakamani aishasamehe sababu kaombwa msamaha. Hata mimi mwanzoni nilimwambia Harmonize, unapomkosea mtu jifunze kuomba msamaha.
Wakati hili tukio linatokea.
Limetokea tu nikamwambia jifunze kuomba msamaha. Baba Levo asingeweza kukupiga wewe kwa sababu Baba Levo bado anakumbuka kesi zake na mambo mengine. Angekugusa kwanza, angepigwa na Baba Levo. Watu wangesema Diamond kamtuma Baba Levo akampiga Harmonize. Kwa Baba Levo mimi namsifu sana, alitumia busara kubwa sana ya kulinda heshima na brand ya Diamond Platnumz Simba.
Kwenye maongezi yako hapa nagundua kwamba kumbe wewe na Harmonize mnawasiliana.
Mimi na yeye hatuwezi kuwasiliana kwa sababu nimeongea mwaka mzima kutetea haki yangu na hajaitendea haki huo mwaka na kulipa haki yangu. Kwa hiyo
Lakini haki ya Baba Levo ilibidi umcheki kumwambia.
ile nilimwambia kwa sababu niliona, unajua ukimwona mdogo wako anaenda kupotea inabidi umwambie. Msanii hataki kugombana. Msanii hataki kumpiga kakake kwenye mziki. Ni kosa. Yaani ukiona bwana mdogo anampiga kakake kwenye mziki ni kosa. Msanii anatakiwa ajiheshimu. Ushaelewa? Kwa hiyo nilimwambia mdogo wangu unateleza hapo sio pazuri. Kwa sababu kuna mashabiki zako hawapendi kukuona ukigombana. Hili wewe ulifanya kwa Baba Levo, mpigie tu Baba Levo muongee aishe. Mbona kiume tu, kwa sababu ya jana hujui ulikuwa kwenye hali gani na alikuwa kwenye hali gani. Ukiamka mpigie mtu simu. Bana sorry bro, jana bana kilichotokea bana, si uliona nilikuwa nduki bana, mimi kwa hivi bana, tuachane nayo yaishe.
Yaishe.
So akanambia kitu kizuri nitaongea naye.
Akasemaje wewe?
Kwa sasa nahisi alikuwa anazungumza naye labda tumeelewana na kuwa lakini brother Joe kalimaliza, yani kaatisha.
Yanagongana. Katisha sana.
Mimi nampa respect sana brother kwa alichokifanya, ni kitu kikubwa sana. Ndio tunapenda makaka wa hivyo. Unapokuwa kaka unabeba mzigo wa wadogo zako.
Kuna mablaza mimi nalalamikiaga kila siku, wanasikia nalalamika, hawajawahi kuniita hata siku moja. Na hawajawahi hata kusema bana acha tusuluhishe au tumuite H labda kuna tatizo au tumuite msanii fulani kwa nini analalamika. H Baba alilalamika. Je, sasa hivi unasikia wasanii wangapi wanalalamika? Si ni wengi tu. Waiteni. Unajua sasa hivi kuna style mpya ya wadogo zetu, hawa new generation. Wametengeneza mfumo ambao yani kwamba anakuchokoza, anakufanyia chochote, afu anajua ukizungumza mashabiki zake wanakuja kusema wewe unamuonea wivu, humpendi, unamchukia. Kumbe wanatengeneza chuki kwa sisi kaka zao tuonekane hatuwapendi wao. Ndio mchongo uliopo sasa hivi. Ndio maana madogo wengi wanagombana na kaka zao, madogo wengi wanagombana na wakubwa zao. Lakini kwa sasa hivi tumepata mtetezi, Brother Joseph Kusaga, big up sana brother. I say Big Daddy, umefanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo wakijitokeza yani wengine, yani anakuwepo Big Daddy, anakuwepo mwingine, anakuwepo mwingine, inakuwa inaleta sasa ile kwamba mimi nikipata tatizo kabla sijaongea kwenye social media, acha nimfuate brother kwanza niombe ushauri.
Wengine.
Lakini kuna mabrother hata ukiwapigia simu hawana time na wewe. Yani wanakuona kama ni fungu la kukosa, huna lolote, si lolote, si chochote, yana maisha. Kwa hiyo anakuona wewe kama huna maisha. Alichokupa wewe Mungu ndicho na mimi nitapewa.
Nice.
Ni zamu yako, zamu yangu itafika. Utanidharau leo, kesho utanitafuta. Utaniona mimi sifai, lakini ipo siku utaona mimi nafaa kwako. Sasa kuna siku utakuwa na shida na mimi, nikikataa usiseme na dharau. Lakini ukiona mimi na tatizo niite kama mdogo wako. Bana mdogo wangu nimesikia kuna kelele 1 2 3. Mfano mimi ile ngoma kabla haijatoka, shahidi wa ngoma ya Attitude ni kakaangu Majizo. Ni shahidi mkubwa. Mimi hapa, yeye yuko karibu na Harmonize. Hayupo karibu na mimi sasa hivi. Kwa mimi ambacho nilichokuwa nategemea brother ipo siku atanipigia hata simu kuniambia hichi njoo.
Machizo mwenyewe.
Yes, kwa sababu naamini yeye ndiye anajua issue yote na anajua ngoma ni H Baba na nitambulishiwa hapa, nikasikiliza haijatoka ngoma. H mbona ngoma ni ya kwangu mimi.
Kwa maana ilikuwa ngoma yako.
Na yeye kasikilizishwa kwamba msikie H Baba anavyomrudisha. Kwa hiyo si kwamba anavoniita mimi labda mimi niendelee na mashambulizi, hapana. H nimesikia unalalamika, mje tuongee. Issue ni nini? Bana brother kuna 1 2 3 4 5. Ngoja nimuite huyu mtu mara 1 2 3 4 5. Sasa unapoona mimi nalalamika unanipuuza kama mdogo wako, mimi nitaonekana si chochote si lolote. Lakini kaka zangu mpo. Yaani yule ni mtu ambaye anipigia mimi simu moja tu. Mdogo wangu H, hebu njoo mara moja. Naenda. Nimesikia kuna 1 2 3, lakini hawa wadogo zetu sisi tukizungumza sisi tunaonekana kama tunawaonea.
Kwenye hili ambalo linaendelea kutokea labda pengine H Baba. Una nafasi ya wewe kuja kukaa chini na kuweka sawa na Harmonize kama ambavyo tumeona Baba Levo ameweka sawa na wana amani.
Mimi ni binadamu. Mimi ni binadamu brother. Ukiniita nikaitwa nitaitika. Tasikiliza kakako anapokuita. Ndio maana nikasema na makaka zangu wengi, brother John bro, mbona kawaita wale, limewezekana. Hakuna kinachoshindikana. Ndio maana nikataja makaka zetu kwenye mziki wote wawe na huo moyo. Mimi hata Majizo angeniita bana H njoo, ningeenda ningemsikiliza brother, kuna 1 2 3. Hapa Big Daddy akiniita nakuja nasikiza, sababu ile issue ya kwangu sio issue ndogo, sio issue ya ugomvi, watu wamegombana sijui kwa makamari huko wamegombana huko, sijui wameshusha heshima Bongo Flava. Mimi sijashusha heshima Bongo Flava. Nimefanya kazi nzuri Attitude na imeenda kufanya vizuri na imechukua tuzo. Imechukua tuzo, lakini nimekosoa vitu vingi sana. Hadi upande wa BASATA na wenyewe walinikosea pia, kwa sababu kipindi cha tuzo mimi sikuitwa, lakini jina likatumika. Sikupewa mwaliko wala sikuitwa. Utafikiri mimi nimeshirikishwa na msanii kutoka Kongo, yani sio Mtanzania. Ni kosa pia, walinikosea, niliongea nao. Sio naongea naye, niliwafuata nikawaambia nilikuwa Mwanza lakini mmenikosea. Ule wimbo nyinyi mnasema ni wa Harmonize, lakini kumbuka kuna H Baba humo ndani. Hii tuzo sio ya kwake peke yake, kwa sababu sisi ndio tumemshirikisha nani? Awilo Longomba. Lakini mbona mimi mmeniweka pembeni? Mimi sio Mtanzania. Sihusiki na wimbo. Kwani tunaishi hivyo? Mnasikiza upande mmoja, mwingine hutaki. Sasa basi haina shida. Mimi nimefanya kazi, ile kazi inanihusu mimi.
Na BASATA kwa sababu ndo walezi, nadhani majibu yao yalikuwa mazuri. Majibu yao yalikuwa nini?
Walinieleza kitu kizuri sana. Wakasema walikuwa hawajui kwa sababu zile kadi mialiko ilipelekwa kule Konde Gang, lakini wao sasa Konde Gang ndio wakunipigia mimi simu. Wao kwa sababu waliweka mambo yao kwamba H akija hapa itatokea labda hivi na hivi na hivi. Nataka tu niwaambie kitu kimoja. Heshimu kazi ya mtu. Heshimu mawazo ya mtu.
Leo unanitengenezea ubaya kwa watu, mimi naonekane mbaya, na kati nilifanya kazi vizuri kwa moyo. Ukanishauri kabisa bana brother, hii inakurudisha na hela, tutapiga hivi na hivi na hivi na hivi. Umepiga mwenyewe, nisiongee. Nikiongea tena kuchukia, na kuchukia kwenye lipi sasa, mdogo wangu? Basi kama mimi nilifanya Afropop na wewe na Awilo, fanya na wewe ingine Afropop. Uwazilishie watu kwamba wewe ni mkali wa Afropop, si ufanye? Mbona baada ya hapo tena hujatoa ingine? Ile ni ya kwangu mimi, ndio maana mimi nilikwambia nataka design hii ya muziki hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, sababu na mimi nirudishe maisha yangu. Leo ukiongea kitu, ai baba anamuonea wivu fulani. Mimi sina wivu na Harmonize. Ni mdogo wangu, nampenda, namkubali, sina naye wivu wala sina naye tatizo. Tatizo ni fedha za kazi ambayo tulifanya, attitude imefanya vizuri, alafu anataka kula peke yake. Ndio mistake, ndio maana hata ngoma hakuifanyia tena promo. Akawa anajitahidi aishushe. Sasa ngoma lishaenda Afrika, unalishushaje?
Haiwezi.
Eti kisa H Baba asipenye. Haipo. Kwa hiyo yeye kikubwa tu aangalie mimi na familia na watoto na wazazi pia. Mzazi wake anacheka, mzazi wangu mikanuna. Mzazi wake anafurahi, mimi mzazi wangu ana furaha. Watoto wake wana furaha, watoto wangu wana furaha. Lazima ujue ile kazi ni ya baba, huyo baba na watoto, na watoto watafuatilia hizo kazi za baba. Mimi naweza nikasamehe leo juu juu ile kwamba sijalipwa nikasema poa. Je, watoto wangu wakija kumdai, nyie mtasemaje? Sababu ni haki ya babao, na babao kalalamika ma interview mwaka mzima, sijalipwa, nimedhulumiwa. Wakilalamika watoto utasemaje? Watoto wakikuburuza mahakamani utasemaje? Tuonyeshe mkataba wewe kumshirikisha baba yetu kwenye huu wimbo Attitude, tuonyeshe hapa sasa hivi. Sababu yeye kasema kanishirikisha. Unapomshirikisha mtu, wewe ndio unatakiwa uwe na mkataba wa kumshirikisha yule mtu, sio mimi nilioshirikishwa. Wewe. Ushaelewa? Watu wanauliza mimi, tuonyeshe mkataba, sio mimi. Yes, kaweka kama kanishirikisha mimi. Kwa hiyo yeye anatakiwa ndio aonyeshe mkataba kanishirikisha mimi, sio mimi.
Sio wewe. Yeah.
Mimi watoto waweza kaenda na wimbo tu mahakamani wakapray power, wakasema echi baba, wakasema huyo ni baba yetu.
Hela yake iko wapi?
Ela baba yuko hapa. Tunaomba makubaliano ya wewe na baba.
I see.
Kwa busara zikitumika, mimi sina shida, sababu kikubwa ni kwamba mtu anakuchukulia wewe dharau, anakuona wewe maskini, ye kapata na kudharau. Na mashabiki zake wanakuona wewe maskini, yule msanii kapata wanakudharau. Ndio mistake.
Yeah.
Usinidharau mimi, wakati wangu ulikuwepo, uliisha, nipo. Wewe wakati wako ni huu, unaweza kushindwa kuwepo kwa sababu hujui maana ku maintain. Mimi najua na maintain vipi, naishi vipi, ndio maana nipo. Kwa njoo tukufundishe jinsi ya kuishi. Ndio maana unaona sasa hivi mdogo wangu akishuka nampigia, naambia unaenda pabaya. Kwa hiyo issue Baba Levo nilimwambia unaenda pabaya.
Unaenda
Na ndio maana umeona hata akanajirekebisha baadhi, ndio kumkumbatia Diamond na nini na nini na nini, kwa sababu anajirekebisha.
kwa hiyo ile ilikuwa ni kujirekebisha. Sio kwamba ilikuwa kutoka moyoni.
Anajirekebisha, si makosa. Anajua sasa huyu nishamkosea. Naomba msamaha kiutu uzima. Kwa ule ni msamaha wa kiutu uzima. Na Diamond kashamsamehe kiutu uzima. Imebaki yeye na mimi kuhusiana na swala la maisha yangu na familia yangu.
Na hii hapa inabidi tuongee na Big Joe sasa alimalize ili pia. Tuachane na story ya Harmonize. Hapa katikati zilitokea stories nyingi ikiwemo story ya Wema Sepetu na Whozu kuonekana walipigana. Wema akaonekana hayuko sawa na Whozu ndani ya siku 3 4 5 zile. Ghafla watu wakaanza kudai Wema Sepetu mbona anaonekana haonekani, sijui ameenda wapi. Hapo ndo kaingia wewe sasa kwenye story. Mbona Wema yupo kwa H Baba na siku ya tatu? Nika H Baba? Nika sikakangu jamani. Tena imekuwaje?
Watu bana, watu bana.
Kumbe ulikuwa unamtunza Wema wakati anazingua na Whozu.
Watu bana, watu wana maneno sana. Wana maneno sana. Mimi Wema mimi ni dada yangu. Namheshimu sana, nampenda sana, namheshimu sana. Sijawahi kuwa na mahusiano na Wema Sepetu.
Ila umewahi kukaa naye siku tatu zile.
Wema ni mshikaji wangu tokea anamiliki Miss Tanzania. Yani mimi ile Miss Tanzania top 5 yote walikuwa washikaji zangu. Alikuwepo Wema, kuna Jokate, kulikuwa na mimi na mahusiano na Irene Uwoya, ndio timu yao akina Lisa Jensen, ile ni timu yao yote. Kwa mimi yani mimi namheshimu sana Wema.
Kwa alikuwa kama shemeji kwa Irene. Kwa kuna zile za kishemeji za kwamba shemeji mimi nimegombana na Whozu, naomba nikae kwako siku tatu.
Mimi ambacho tu nilichomshauri nimwambia tu kama Whozu kuna mapungufu madogo madogo ambayo yapo, mwambie aje, tunakaa naye dakika mbili tatu, tunamrekebisha jinsi ya kufanya nini na nini, kwa sababu kuna vitu ambavyo mtu aliyekutangulia kuna mambo mengine anayajua. Usidharau kujifanya wewe mjuaji na kati kuna vitu vingine hauvijui.
Kukaa na wakubwa kuna vitu vingi vya kukusaidia wewe.
Kwa hiyo sio kweli kwamba Wema alikuwa kwako wakati amegombana na Whozu.
Hapana, Wema mimi ni shemeji yangu kwa Whozu. Whozu ni mdogo wangu, namheshimu na namheshimu sana, lakini natamani kuona Wema akiwa na furaha. Unajua Wema ana furaha.
Kwa Whozu pale.
Yani Wema ana muda sana hana furaha, hajapata furaha.
Hajapata hata Whozu bado hajafanikiwa
Bado hajampa furaha.
kweli.
Bado.
Pamoja na picha zote za smiling.
Anayemjua Wema wa kipindi cha nyuma alikuwa na furaha kubwa sana, na smile kubwa sana, imekata muda mrefu.
Kwa nini?
Ndio hivyo vitu ambavyo yani Whozu anatakiwa akae na sisi tumuelekeze.
Mpe tips.
Yani tumueleze bana.
I'm sorry ex mama. Anabidi aje kwa sababu tips.
Tumuelekeze bana, hapa fanya hivi. Kakangu Jose Mala. Heshima ya mtu hawapona kitu kaka zetu umeona. Kwa hiyo ile ni kwamba lazima tuheshimu mahusiano. Mdogo wetu lazima aje atusikilize sisi kaka zake.
Umpe tips. Tuition fulani ya kumtuliza Wema na kumpa furaha.
Kabisa. Unajua asichukulie vitu juu juu. Unajua mtu akikuzoea sana anahisi kama kuna vitu wewe hauwezi kumwambia. Usimzoee mtu sana sababu humjui sana. Kaa ujifunze, sisi ni kaka zako, tutakuelekeza. Wema furaha yake iko hapa, tulia hapa, fanya hiki, fanya hiki na utulie hapa.
Mwisho maelezo.
Wema anarudi kwenye furaha yake kubwa.
Whozu, mtafute kaka yetu bwana ule tips hizi. Hizi tips ni muhimu sana my brother. Mimi nashukuru sana kwa muda wako, ila na swali hili moja. Unadhani mpaka leo 2024 beef ya Diamond na Ali Kiba inaendelea kukuza muziki wetu au inabidi iishe tu muziki uendelee?
Haiwezi kuisha na hatuitaki kupatanisho, tunataka liendelee.
Ili beef.
Kwa sababu beef ndo limeijenga Bongo Flava kuwa kubwa zaidi.
Sasa kina Dayo lini watakuwa wakubwa?
Adao kaishakuwa mkubwa.
Mfano
Kaishakuwa. Ni yeye tu atengeneze jinsi ya kumaintain jina lake na kutengeneza kumaintain mziki wake unaendaje. Dao kaishakuwa. Ukishatoa wimbo wa taifa ni mmoja tu. Kaishapiga huu mwaka, ndio hiyo ndio imempeleka moja kwa moja. Kwa hiyo pale aliopo sasa hivi ni kuangalia natoa goma gani, nitafanya na nani, naendaje. Lakini Diamond bado yuko juu, Ali Kiba bado yuko juu. Kuna viuvumi vile kwamba huyu kwa sababu kafungua media basi watakuwa wameshuka sasa hivi sababu huyu ana media. Hapana. Ramadhani kiisha na kuibia siri, nimetazama video za Diamond 10 juzi.
haiwezekani. 10 video sio audio.
Ramadhani video Ramadhani kiisha kuna msiba.
Anarudi vibaya mno.
Yani kuna wasanii wataweka msiba majumbani kwao. Mimi tu ni wasii. Kama kuna msanii ana ngoma anataka kutoa, atoe sasa hivi mwezi wa Ramadhani huu. Asirogwe eti baada ya Ramadhani eti siku na ngoma unaachia, usirogwe kabisa. Nimeangalia vyuma.
Mawe mabovu.
Nimeangalia vyuma hayo makorabo wasanii afu mavideo yule mtoto yule tumwacheni. Diamond tumwache. Alafu pili Kiba naye mimi si wanangu. Kiba nimeshuhudia video zake mbili mpya. Ngoma mpya yeye, video mpya mbili amenionyesha na ngoma mpya mbili. Hizo hata Mwijaku hajaziona.
Haiwezekani. Mwijaku alivyo karibu na
Yupo karibu kwenye nini? Yule sipo karibu kupiga kelele. Kuna watu Kiba hawezi kuambia maisha yake, mambo yake. Mimi Kiba anaambia chochote. Sasa mimi Kiba ndugu yangu. Mimi tofauti na yule. Tofauti kabisa. Mimi Kiba ndugu yangu, familia. Kwa hiyo nimekaa nikamwambia bana vipi aka? Kuna hii, kuna hii. Nikamwambia hapa, hapa safi, lakini msubiri kwanza Diamond aachie afu na wewe ndo uachie.
alibamizie kwa juu.
Sio kwa juu.
Mbaya.
Sio kwa juu, juu pazito. Kwa sababu gani?
Akitoa
Diamond kali. Kwa hiyo hawa vijana wengine watatoa nini jamani? Kiba na video kali, ngoma kali. Diamond na video kali, ngoma kali. Hawa vijana watatoa nini? Ndio huruma, mimi naonea huruma vijana, new generation watatoa nini? Sababu hawa tayari washaondoka.
wameshaondoka. Kwa hiyo hii beef bado ina potential kwenye game.
Bifu ni kubwa sana. Kwa sababu hata nilivyokuwa nikiwa na Ali Kiba siwezi kumzungumzia Diamond kabisa.
Kabisa.
Ukizungumzia Diamond ataondoka na kuondoka.
Haiwezekani. Na kuondoka anaondoka.
Anaondoka.
Kweli?
Sasa kwa nini wewe sasa umzungumzie mtu ambaye sio rafiki yake, si hawana ukaribu wowote? Biashara mziki nataka hivyo, tufanyeje?
Hakuna namna.
Tuheshimu biashara mziki. Hiyo ndio biashara mziki. Mimi sitaki wapatane na sitaki waelewane. Diamond aishi kama Diamond, Ali Kiba aishi kama Ali Kiba, maisha mengine aende. Hatutaki maelewano sisi.
Noma sana.
Yani sawa sana ule dogo nani yule Chino Wanaman na Nalina Mario. Kila mtu ashike time yake afanye mziki wake.
Wasipatane na wale.
Wapatane kuhusu nini? Umemtumikisha mwenzio udansa muda mrefu naye anaimba sasa hivi. Mwache aimbe na wewe imba, mshindane kwenye mziki.
Na wale pia wasipatane.
Wapatane ili iweje? Utamu unaisha.
Kwa na wewe na Harmonize pia msipatane, utamu unaishi.
Mimi Big Joe akiniita, mimi ni kakaangu kabisa. Watu hawajui, mimi hapa ni home. Na siri kubwa nataka nikwambie. Sikio la yani seme la marehemu Ruge, sikio lake la kusikiliza ngoma niliachiwa mimi, hajaachiwa mtu yoyote. Usikivu wa nyimbo, wimbo niliachiwa mimi, hajaachiwa mtu yoyote. Kwa hiyo mimi namwombeaga Ruge kila siku, Allah ampunguzie adhabu za kabri kila siku, kwa sababu sikio lake ndo nilipewa mimi. Na
Kaurithi fulani unako bado.
mimi ndo nimerisishwa. Wewe uulize tu wasanii wa THT, H Baba THT alikuwa na kazi gani? Hawatakupa jibu. Na kati inaanza mimi nipo. Inaisha mimi nipo. Inarudi mimi nipo. Walipohamia mimi nimeenda. Wanajua mimi ni nani?
H Baba, mimi nashukuru sana kwa muda wako my brother. Mimi na wewe huaga hatumalizi unajua eh.
Hatuwezi kumaliza sababu ni utamu.
Hata kabisa.
Kwa hiyo
Tuna kisi nafanya vizuri. After that
H Baba featuring Barnaba, kuna H Baba featuring Diamond Platnumz Simba, kuna H Baba featuring sijui wasanii wa nje kidogo huko tena na mawe.
Umetoka kidogo.
Nimetoka kidogo, nimeacha kidogo, kuna mawe yanakuja. Kuna msanii mmoja anaitwa Lolilo kutoka Burundi.
Aye, nampata bwana mbaya naye yule.
Kuna Big Fizzo kutoka Burundi nimefanya naye. Kuna vitu vizuri sana vinakuja.
Nice.
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, tuombe uzima. Sikio kwa hawa wasanii, ukiona sikio lako bovu la muziki niite, nitakusaidia free kwa sababu sikio la Boss Ruge ninalo mimi.
Limeisha hilo. Limeisha.
Limebaki.
Kwa hapa Mwanza au tupo bado?
Hapa naenda Mwanza sasa hivi.
Ndakuja bwana mimi tule sato na Sangara. Shukrani sana kwa muda wako.
Karibu sana.
Asante sana my brother.